Hello, hello, our good people, it's Benann Family here. Karibuni sana kwa our YouTube video yetu ya leo. Leo tulisema mkiona nimekaa kando peke yangu ama muone, yani tu mkiona niko peke yangu, unajua kuna kitu nataka kuambia. Oh, before tuingie kwa video ya leo, mazee, thank you guys kwa watching our videos. Thank you for subscribing, for liking, commenting. Manze nawapenda sana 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 sana. And for the new subscribers, karibuni sana kwa hii familia. Sisi tunapenda wageni sana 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 sana. Oh, leo karibu ni slay no. Leo karibu ni ati karibu we una slay hivyo na bado leo karibu ni slay. Leo nilikuwa nimetoka place na nilikuwa peke yangu, so sikuwa nimebeba Didi, so ndo maana ukiwa peke yako unajifeel, unasikia mzuri, unajipanga. So wacha tuache story mob. Leo video ya leo nataka niwaambie hii comment, kuna mtu ameishi kabisa kushinda akiniambia, "Tupe culture shock yako, culture shock, culture." Mimi nawapea yangu leo. Ya kina Nicole baba yao, hiyo tutapeana another day. Culture shock yangu. Mtu asijaribu, aki mtu akicheka hapo, ina mtu anaweza blockika. Mtu asinichekele na kupiga block. We, yangu ya kwanza, mi hata naweza sema culture shock yangu ya kwanza ilianzanga wapi? Mi ilianzanga kwa ndege. Si niliwaambia by the way ile story? Mi ni kama ilianzanga kwa ndege. Hivi tu, nimeingia tu kwa ndege, saa ya kwenda kutumia choo ama yeah, sikuwa najua place ya kuflush nini, lakini hiyo hiyo ikuwa. Sasa tuseme yenye saa nimeshaland. Ya kwanza, culture shock yangu ya kwanza ilianza nikiwa kwa ndege, lakini tumeshafika USA. Ilianza aje? Tumefika, tumeshatoka New York, tumeingia Cleveland. Sasa airport ndo si tulikuwa tunafikia. Hiyo ndo ilikuwa our final destination. Mi tumeingia sasa, tunaona ndege ikianza hivi kuteremka, kuteremka. Naangalia chini. Tuliingia time ya kunaanza winter. Time ya winter, miti inanga matawi. Ah, mi naangalia hivi chini, nilikuwa nimekaa kwa kadirisha, naangalia hivi chini, hata mwenye alianza ni Nicole. Nicole wenyu, hey, nilikuwa nimekaa karibu na Nicole. Nicole ako like, "Mom, kwani huku kwenye tumekuja si US?" Namwambia, "Mbona?" Sasa najaribu kujifanya ndo asione hata mi niko nimeshtuka. Si US? Nikamwambia, "Mbona?" Akaniambia, "Ah, naangalia hivi chini, mom, ona kunakaa miti, like kunakaa desert, miti zinakaa hazina matawi. Mom, si US kunakuanga ni cartoon land." Nicole alikuanga anaita US ni cartoon land, eti kunakuanga tu kuna greens nini venye wanawatchingi kwa TV. Mi niko tu like, nikamwambia mi na Nicole hatufichanangi kitu. Nikamwambia, "He, Nicole, mi pia nimeshtuka venye umeshtuka." Niko like, we, ukweli ni US ama baba Nicole aliletwa wapi? Ama tumepotea njia? Aki nilikuwa nadhani either tumepotea, like tuliingia ndege yenye si hiyo, ama tumepelekwa, like mi nilikuwa tu niko like, what? Wacha tukiland, Nicole, tupigie baba tumwambie tumeshuka. Aki tusipomuona tujue sisi kupotea. Najua kwa akili nimeshiki kusema, mi venye na travel peke yangu na watoto, manze na tukapotea. So nilikuwanga na kako kauoga. So mi venye nimeona venye kunakaa niko like, wa, aki, sasa mimi ukikam time ya summer, time ya winter, itakushtua uko like, hii si ile US. Miti hazina matawi, like zinakaa miti zimekauka. Like kunakaa tu funny, kunakaa weird, like si venye tulikuwa US. Hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza. Venye nje kunakaa. Na nilishtukia kwa gari yangu ilianza kunishikia, not kwa gari, kwa ndege juu before iland. Ya pili nimeandika mahali kwa kaka kitabu ndo nisisahau. Ya pili, time. Mi yaani nakwambia venye zilianza kufuatana. Tumekuja tumechukuliwa na baba Nicole, tumekuja tumeland. Tulifika kitu 4. 4:30 ikienda kufika, ai, naona kwa barabara kutoka airport mahali iko na siku yenye tuna stay ni una drive like for 1 hour unafika kwa nyumba, so si mbali sana. 4:30 naona giza imeanza, niliona giza imeanza kuingia. Au nikaona labda mimi ndo, unajua sasa tumetoka Kenya, bado uko tu like kama ni usiku. Alafu tena simu yangu haiku change time immediately, venye watu wengine wanasemanga ina change yanga airport, yangu haiku change time. So nimefika, tumeland. Tumefika, tuko kwa gari sasa tunaendelea kudrive. 4:30. But sasa kwa kisa sikuuliza baba Nicole juu simu yangu inaniambia ni 4:30.
Niko like, ah, it's okay. Yani not simu, saa ya gari hapa mbele naona imeandika 4:30. Niko like, oh, labda ni saa simu nini ndo hiyo, labda si time alinaangalilia yangu, mimi ndo na confuse. Niko like, it's okay. Tumeenda tumefika kwa nyumba. Nicole anasema ati mna mta after tumeoga nini tumekula, anasema tutapika tena supper saizi. Niko like, kwani chenye tumekula ni nini? Ati hiyo imekuwa kitu 5, hiyo ni 5. Niko like, 5 giza ilikuwa? Akaniambia yeah, time ya winter giza inaanzanga aki kutoka 4:30 kuna kwanga kushaanza kuwa na giza. Mimi niko like, giza inaingia aje saa 11? But nikakuwa like wa mm-mm. Nikidhani bado niko kwa mshtuko, time ya summer imetupata. Time ya summer tumekaa, giza ingi, imefika 9:30 ndio naanza kuona kunataka kukaa ka giza giza. Guy, hiyo ya time nice wadanganyi, hiyo ilinishtua. Time nilikuwa na feel niko confused, niko like, ai, tunalala na naona jua saa 2 bado jua imewaka. Saa 3 like saa 9:30 ndio jua inaanza ku set. Time hii ingine language. Oh my God, language. Tulikuja na niliwaambia kwa video ingine tulipatanga baba Nicole, oh, ana vitu, so akwanga ameeka wifi kwa nyumba. So akasema juu saa tumeingia na yeye alikuanga ana watching tu ma movie sijui za TV kitu kama hiyo, alafu tena alikuanga zingine ana connect na simu, simu si already unalipianga. Baba Nicole tunaingia, akaniambia kesho tutaenda piga simu, kuna mtu wa wifi atakuja kuweka. So ameshapigia wenye wanakuja kuweka wifi, wenye wanampea wifi, so wanakuja kesho. Baba Nicole akaendanga job. But si miti, nikisema kesho maanisha tuliingia leo na tukaweka wifi kesho, no. Tulikaanga siku kama juu alikuwa amepewa off ya 4 days. So hii time ndo anarudi ndio kumbe mtu wa nini anakuja. Akaniambia kuna mtu atakuja time fulani, kama ni saa 4 ni saa 4. So akaniambia na huku time uwe na kipiwa, hiyo nilikuwa nisheka kwa kina sikianga, oh, US watu wana keeping time, it's okay. Sawa. Mimi saa 3 nilikuwa nimeshinda hapo kwa sitting. Juu huku ni bedroom, so sitting niko huko mbele. So unashinda ndo akiknock, juu aliniambia ujue akiknock ukiwa bedroom hata kusikia, so ni ukaribia. So msee amekuja. Hey, akakuja Black American. Hey, Jesus. Aki mtu unadhani, aki unatoka home ukidhani unasikianga English ama unajua kizungu. Wallahi guy. Au wase ni kama watakangi kuongea, ni kama anaongea, ni kama ana rap, ni kama anaimba. Like uski. Mimi najua sikuwa na aki, sikuwa nasikia chenye mse ameknock, nikafanya tu kuangalia chenye tu nilisikia, lazima mtu ajiintroduce every, hata ukienda wapi mtu lazima anajiintroduce au si nini. So akaniambia amekuja. Hiyo nilisikia amekuja kuweka wifi. But sasa hapa kila kitu yenye zingine alikuwa ananiambia sikuwa nasikia. Aki hata nilifanya kumwambia, can you please text me, like nimpe number, you text me what you want, like what you want to say, cause manzi sikuelewi hadi unatry kumwambia like I speak slowly cause au unaongea haraka haraka. Mimi niko like, hey, manzi mimi kizungu inanipita sisikii. Hadi Nicole amekuja tu, tusaidiane. Nicole anamwambia, hey, hebu kuja Nicole. Nicole zingine anasikia sa, lakini zinapita. Nikamwambia Nicole mimi sitaweza. Nikamwambia tu that is my phone number, ani text tu chenye anasema. Ndo sasa na akamalizanga kutengeneza. Mimi hata tulikuwa tumekaa hapo sasa tumenyamaza. Juu hata akiongea unadhani anaongea na headphone ama kitu kama hiyo. Mimi nikaachananga naye. So aliendanga akatext hapo, akaandika akasema anamaanisha nini, password ya wifi iko hapo, like ameelezea kila kitu. Hiyo ni ya pili, language. Au wasee uelewangi. Alafu ujue, unajua ukikuja US unadhani kila mtu anaongeanga English. Hey! Tukiwa Kenya tunajua hivyo. Ukifika fika huku ndo utajua. Huku si kila mtu anajua hiyo kizungu. Aya, kuna time tumeenda, unajua sio nimeshakuja na ndo sasa nipewe key yangu ya nini, nipewe key yangu ya nyumba na ya kuingia kwa gate. Huwezi ingia kwa nini kama hauna nini ya kujifungulia. Huwezi, like unaweza access ukiwa nje ndani kwa nyumba kujifungulia, lakini ukishatoka nje huwezi access kurudi ndani. So tukaendanga nikawekwa kwa list, nitangwa list hizo za nyumba. So nimeenda nikapatanga msee ako hapo anafanya kuongea hivi na simu, alafu ameweka nini ya kumbadilishia, alafu sasa anapea huyu receptionist, naye pia anaongea hii inamchange in Spanish, like msee ajui anaongea Spanish. Alafu huku kuna wa Mexico wengi, like na kuna watu wameamua hii kizungu wataki kujua. Imagine sisi ndo tuna aki wa Afrika.
Ndo tunapeangwa pressure na hii English. Kuja huku ujue si kila mtu anaijua. Hiyo ilikuwa ingine ya ingine hiyo ya language. Hey, tukakuja tukaanza kusurvey sasa ya church. Ikafika time ya kutafuta church yenye tutaenda. So churches tukaendanga church ya kwanza, haikutubamba. Haya, tukaendanga ya pili. Ya pili ilitubamba cause unaona tu una feel sasa iko sawa. Ndio tuliendanga ya kwanza, kuingia kumbe tumeingia hii ya nini, Jehovah's Witness. Tulikuja kuona pale, hiyo tukusikia imetubamba, tukapatanga ingine inaitwa Cornerstone. Yes, inaitwa Cornerstone. Tukaendanga Cornerstone. Tulifika saa 4 na 40. Kuingia kufika hivi saa 4 na 40 kumeshafungwa milango. Huku kanisa mnaingia na kunafungwa. Ai, tukaingia tuko like sasa tunajaribu kung'ang'ana kufungua ama si ndo tunafungulia place yenye ni. So tukafungua, ai ifunguki. Lakini alafu tena hata venye kumenyamaza usikika kuna tukasema ai ama leo hawakuwa na church, walienda kwa nini ingine, branch ingine si. Lakini church ni kubwa. Tukienda saa kutoka hivi tu tunaenda kuturn hivi ndo tukasikia mlango imefunguliwa. Oh, tukaambiwa oh, welcome. Like tu watakukaribisha. Wazungu watakukaribisha. Tukakaribishiwa tukaingia kwa church. Tulifika tu hivi tukapata watu wamesimama wakiimba. Tukienda hivi kukaa chini hata ikisha dakika 5 at church imeisha, tunaona watu wakienda, sisi tuko like ndio tu tumeingia. Tukatoka. Tukitoka hapo reception, sasa unajua mmeonekana ni wageni, mnajulikana tu ni wageni. He. Kwanza kuna hii familia moja tulienda kuketi hivi, kumbe wao wamekaa mbele, madamu alikuwa mbele yetu. Oh, saa ni kama alinotice nyuma yetu tu, nyuma yake kuna watu, so akakujanga saa venye church ilisha, hata ndo atuambia church imeisha, juu sisi tulibaki tumeketi hivi tunashangaa tu bado wanaenda. Juu ndo tumeingia. Alafu ni mapema, saa 5 ndo inafika. Ai, tuko like hata kama hii imeisha basi kunaweza kuwa na service mbili. Venye Kenya kuna service moja imeisha, ikisha mapema obvious church mnajuanga kuna service ya pili. Tumekaa hapo tunangoja service ya pili. Hakuna. So ndo huyo akakuja akatuambia, alikuwa mbele yetu, akaturn nyuma akatuambia kutusalimia, oh, kujiintroduce majina. Akatuambia church imeisha na inaanzanga saa 4 hadi saa 5. Imagine church 1 hour. Hiyo ilikuwa culture shock. Church 1 hour. 1 hour inatosha kuomba, kuzunguka. Unajua sasa sisi ni wale watu wa Redeemed nini sawa Kenya. Like tutaomba saa ngapi? Tutazunguka saa ngapi? Like hao washamba wanamalizanga na 1 hour huku. Hiyo sasa ilikuwa moja. So next Sunday tumeng'ang'ana ati aki kwani tunawezanga keep time. Mnafika hivi 1 hour church imeisha. So hiyo ilikuwa ingine ya kusema ya kushangaa, church inaisha with 1 hour. Hiyo nyingine. So ukikuja huku ujue church hakuna kutoka asubuhi hadi sijui jioni, eti asubuhi ati 3 hours 4 hours. No. Wanakuja tu 1 hour. Na huku hakuna kushout, like kila kitu iko smooth. Like wanafunza Biblia ni kama wanakuchotea hivi yani tu pole pole, shout. Tumekaa tunashangaa na by the way tumekuwa tukikocha niwaambie kitu kingine. Na nisishout. Tumekuja tunashangaa, na by the way kwani watu waambiangi watoe sadaka? Juu kuna time sasa tumeweza kufikanga saa mapema kidogo, at least saa ile ikifika tuko hapo. Ai, kwani na huku si tukakaanga tusijue, ai huku ni kama by the way America kumbe hata ni wadosi hata watakangi sadaka. Aki tumeishi bila kujua kama watu wanatoanga sadaka. Gezini tulijua lini? 2 months ago ndo tulijua kumbe mtu anaweza toa sadaka. Sasa ndo siku moja tunaangalia hapo nyuma. Hey, tuko hiyo time sasa tulikuwa curious sana. I think ni mimi nilikuwa nimeenda. Alafu unajua wako na Bible, hatukuwa na Bible na Nicole alikuwa na need Bible. So tukaambiangwa hapo nyuma kwa church kuna kuanga na Bible ziko hapo na ni free. Unaweza chukua huko, hawauzi Biblia, unachukua tu kwa church. Kama si mahali tunaendanga church hauzangi. So nimeenda hivi kuchukua Biblia. Kufika hapo niko like okay, naona kuna box hapa imeandikwa offering kama like no one anakwambia unafaa utoe sadaka, unatoa kwa hiari. Ile ndio ile inaambiangwa kutoa ni moyo, like kwa hiari yako, si ile saa ile yetu, si mnajua imefika time hapo kakikapu kanapita hivi kwa kila lane, kwa kila kiti, huyu anapewa anaweka yake. Sasa hata inabidingi zingine utoe na hata labda ni kalunch kako Kenya juu huyu ameshaeka yake, alafu sasa anakupea kikapu, wale utaweka. Sasa huku hakuna hiyo, utakaa church huku hujaitoa sadaka kama ujui.
Hiyo ni ingine ilinikuta. Ona na mimi nafunika kitabu na niendelea kuambia culture shock. Hey, hii sasa ni mwecheche. Tumeenda clinic, Didi tumekuja naye. Sasa tumemwacha tupeleke mtoto clinic ya kwanza. Hosi, sasa tumeingia kwa hosi. Culture shock ya healthcare yenye tulipata. Tumepeleka Didi for check up. Tumeenda tumekuja, tunaambiwa, tukaambiwa oh nini, tukakaribisha vizuri oh, but tulikuwa tumesha, I think tulikuwa tumeshachukua insurance ama tumepeleka Didi nini, tumefika Didi ameangaliwa oh, tukaambiwa oh, na tukaulizwa kama ashaifanywa genetic test ama I think inaitwa genetic test ile ya kuangalia kama hizo vitu, tukasema no. So tukaambiwa tunatumwa kwa place yenye anafaa atekiwe, but ya different hospital, si hii yenye tumemleta. So tupeleke mtoto huko akaangaliwe, akapimwe hiyo nini. Sisi juu hapa venye tumemaliza kuonekania Didi, tumemaliza na tukauliza kama kila kitu iko sawa, tukaambiwa yeah. Alafu Didi alitokanga kilo kidogo hiyo time because venye alifikanga huku pia mimi maziwa kwanza ilipotea nini, so alirudi kilo chini. Si akurudi, akuongeza that month, akuongezanga. So ni ile unaenda unapeana, nikapeana clinic, kitabu ya clinic huko, alafu ingine pia huko apeanangi vitabu za clinic, kila kitu iko kwa system, wana keep record huko, hakunanga hizo kubebana mavitabu. But sasa nimewapea kitabu ya clinic juu mimi ni mgeni nimekuja, wakaangalia wanaona the same kgs mtoto alikuwa ametoka last month ndio bado ametoka sasa, wakakuile like oh, wakasema wanaweza taka wampe NAN yenye watakuwa oh, si tukapewa NAN tano, mikebe tano. Tunauliza, tukaenda reception sasa tunaenda kuchukua NAN nini, na tunauliza nivo, wanasema yeah, like hatulipi, ambayo it's okay you can hey, tukaambiwa bye na tukapewa sasa tuende ile nini yenye tumeambiwa tuende. Sisi tuko like wow, so kama uko na insurance kila kitu ni hivyo tu, ni bure, so unafaa uende tu hivyo. Tukaenda sasa tukajituma ile place tumetumwa ya mtoto aende akatumwe akapimwe genetic nini. Tumeenda hapo tukaingia nini, Didi akatolewa damu, wakachukua damu wakapima mtoto. Bado hapo tukani hawaitishi pesa. Sisi kwa akili tuko kwa line ya America. Na kumbe America life inakwanga poa hivyo na venye watu wanasemanga au sijui. Kumbe ni kuzuri hivyo. Hadi kupimwa ni bure sijui nini. Tukakujanga si tukakaa home. Tukakaa one month, 2 months, hakuna kitu bado atu like si tunadhani tulitibiangwa bure. Didi akakuja juu sasa snow imeanza na ni mob. Didi akaanza kufungana mapua ile sana, mtoto alikuwa anashindwa hadi kubreathe usiku. Sasa unajua mi bado ni muoga, naonanga huku eti hata kuwa na snow wanatoa watoto hivyo nje eti mtoto akabreathe eti hewa safi. Mi mtoto wangu nimefungia tu kwa nyumba, nikienda nimekafunikanisha like staki asikie baridi ama apumue baridi. So Didi ananisumbua usiku, anashindwa kubreathe nini nini. Babake ameenda job. So ingine niko like ah, lakini si US nasikianga ukipigia ambulance inakuja. Juu mtoto hiyo time alikuwa anafanya anashindwa ile kubreathe kabisa, anashindwa, anajaribu kunini kumvuta na kale kakitu kakuvuta mtoto mapua avutiki, babake hayuko, ako job. Mi nikasema ai, wacha nipigie hii nini ambulance ikuje, sinasikianga wana ningi na kama hata tulitibiwa bure nini. Ah, nikasema nikapigia Banicole nikamwambia, huyu mtoto wangu dini kama amezidiwa sana mapua yake ameshindwa kupumua nini, naona akiteseka kabisa, like alikuwa mbaya kabisa. Nikamwambia he, mimi ni kama wacha tu nipigie ambulance. Ako like wallahi usijaribu. Ako like namuza, akaniambia woi, Mungu wangu aki usijaribu manzi, huku ukipigia ambulance ni sawa itakuja, lakini nasikia utalipa. Hey, nashangaa mbona ameshtuka. Akaniambia ki usijaribu. Nikaona ah, huyu ni kama elewi. Baba Nicole pia ni mgeni, kapigianga beshte alikuwa ashaikuja hapa. Nikamuza manzi, naambia baba Nicole acha nipigie ambulance. Akaniambia usipige, aki usijaribu, hata heri nikuje nikuchukue nikupeleke hosi. Aki usijaribu hiyo, ukipiga mtalipa hadi mshangae. Niko like nikashtuka, niko like ai, kwani iko aje? Lakini sasa nikarudi tena nikakumbuka, ah, venye mtoto wako hivyo, nakumbukanga madhe akiniambia kama una kale kanitangwa kanozola ama kale kama mapua kadawa, kama una unaweza weka kamaji chumvi nini na kawarm na uweke mtoto kwa mapua. Nikajaribingi hiyo method na mtoto akaanza kusneeze, at least akaanza kupumua. So hiyo ni nyingine ilinishika ya kujua ambulance tunazionanga ati wanaitanga, ni kweli unaita inakuja tu hivi haraka, but nasikia utailipa ati ni very expensive. So hapo kwa Didi tulikaanga, after 3 months baba Nicole akatumiwa email tunahitajika 400 sijui what. Eh, Ati kumbe hiyo check up tunafaa tulipe na like huku utaingia hosi na kwambia utaingia utatibiwa na utoke na wakwambie bye, like utakiwe care vizuri na una any down payment yenye umefanya na hutalipa, like haulipi hapo, but ujue bili na like kwa ufupi huku bili na kufuatanga baadaye. Nanga haraka na wewe utafika upone, hata wakitaka wakuwa na kupigia na kuuliza unaendelea aje, wakuwa na follow up, lakini bili ujue itakuja. Hiyo nyingine ilitushtua, hiyo ya Didi. Oh, wache niwaambie. Nikakujanga nikaenda kwa loo tukiwa Walmart. Na mimi venye unajua sasa nimeweka simu hapa hivi kwa mfuko ya jeans nyuma. Mimi sasa nikachuanga simu nikaekelea hapa kwa hii nini ya kukata tissue. Nikaekeleanga hapo, mimi nikamalizanga hata shughuli zangu, nikatoka, nikasahau ile simu yangu. Guys, mnajua nilifika kwa nyumba nikakumbuka after one day niliacha simu. Nilifika kwa nyumba juu ilikuwa niliambia Banikole, kwani simu niliweka wapi? Ako like tu umetupa hapa. Ah, so venye nilala usiku, shilala hivi usiku, akili ndo sasa inaanza kufanya kazi, ikanionyesha simu mahali niliekelea sikuchukua. Ile unaweza kuimagine, lakini simu naweza kuwa niliweka wapi? Nakumbuka nilifika nikaekelea. Ah, akili ikanituma direct. Venye nilifika na nikaekelea na nikaamka. Sikuchukua kumbe simu. Imagine nilirudingi kesho yake Walmart, nikaenda nikauliza kwa reception, nikauliza nilipoteza simu inakaa hivi. Wakaniambia, "Oh, lakini alafu ananiambia waje aki naambia kwa nilipata hiyo simu juu ni simu itumikangi huku. Unajua simu iko ina haiwezi fanya na line huku, ilikuwa inafanya bado tuna line ya Kenya. Wale niliendanga nikapata ka Tecno kangu. Nikaa mtu alishindwa atakaiba aje. Like kuna wezi, lakini I think wezi wa huku ni wanajua nini wanaiba. Wezi iba kitu wakaweka kwa nyumba. Nilipata ka Tecno kangu hapo. Nikakuwa like hii ningeacha Kenya wallahi singekapata. Hata venye kangepotea singejua. Traffic. Ingine ya traffic ni like venye rules zinafuata. Nini red kinini hivi kila mtu anasimama. Like huku nilifika niko like hata sioni askari kwa barabara wa traffic. Kila gari naona inatisa. So gari zinaenda hivi kusimama, nauliza babe, kwani umesimama? Si tuende? Na hakuna gari. Like mko peke yenu, mnaangalia kwa hii njia mko peke yenu, hakuna gari mbele kando nini. Ati na amefika na amesimama. Na mbona unasimama? Ati huoni traffic light sijui imeturn nini red. Niko like wow. Hii singekuwa ushapita juu hakuna gari zingine. Akaniambia na huku lazima ukuwe unafuata traffic lights, huku zinafuatangwa. Juu wale unanga TV kupita malio gari itatokea askari hata ujuangi. Hata kuna kwanga na kitu inaitwa speed limit. Mlionanga kuna vitu tulifanyanga Baba Nicole akiwa amepewa ticket. Aki hiyo pia inafuatangwa. Kama imeandikwa ni 25 speed limit, walai ukiendesha tu ukiipita we jua tu ni hivyo. Na ujue huku kuna wenye unaweza pewa hiyo ticket tena na tena unyang'anywe license. Manzi hii US huwezi survive bila kudrive, itakuwa very hard. Juu kila kitu ni lazima udrive kwenda job. Juu job ni time. Kuendea kama ni mboga. Like huku huwezi survive bila license, bila kudrive. So huku lazima Benann family, nyinyi are my good people mwenye unakuja huku like sheria, wewe usikuje tu uamue kupita. Nanga home venye matatu inapita na mtu wa nduthi, bado kuna mtu anavuka venye tunapitanga, ah, huku hakuna. Na huku mtu akivuka barabara utasimama, si kama Kenya venye huyo mtu ndo anafaa kimbia aondoke gari, wewe ndo unafaa uondoke huyo mtu mwenye anavuka barabara avuke. Hiyo ni culture shock ingine yenye ilinipatanga. Ingine self service, like huku unajiserve. Kwanza tuliendanga nini inaitwa Fresh Time. Tumeenda tumenunua vitu, hakuna mtu ati kwa niwa mwenye anafaa akunini akulipishe. No, unaenda unajilipishia kila kitu yako ati na unalipa. Niko like nikakosa kulipa, by the way, nini inaweza happen? But sasa huwezi taka ujue nini ita happen usipolipa. Unataka tu si hao wengine si wanaenda tu, naona kila mtu anatoa vitu zake ana guy, hiyo ika happen home. Hey, kuna watu mtapenda. Mtapenda. Hiyo haiwezi happen home. Aya, hey. Imenikumbusha nimeenda church place yenye naendanga, kuna kuanga na every Thursday kuna kuanga na ka event ka moms, every mom wenye wako stay home mama mwenye tu like kuna kuanga na nia wa mama counseling. I think ni kama kitu tuite counseling ama ni kana kuanga ni kama ka fellowship hivi ka moms. So every Thursday kamekuanga. So Thursday yenye mimi sina kazi, mimi nimekuwa nikienda nikikaendanga. So nimeenda nimesikia kiu sasa, najaribu kuuliza mwenye amekaa karibu na mimi naweza pata wapi water. Nasema water, anaambia sorry water. So, niko like Kai, mimi na mimi sasa nikinini hivyo na nikapigia baba Nicole nikamwambia cheki. Nikatoka nikajiexcuse kidogo nikamwambia wallahi nauliza watu naweza toa wapi maji. Naweza kwa unaita nawaambia water, naambia no, wanaitanga water. Niko like water ni nini like ujue wewe maji. Like hakuna kitu ambayo una feeling embarrassed, unasikianga weird. Ushai uliza mtu kitu alafu eti hakuelewi. So unaanza kufeel kwani mimi ni mjinga? Like kwani waelewi ni nini? Mtu unasikianga vibaya. So hiyo ni ingine ilinishtuanga hiyo story ya water. Like water. Si mnajua sisi wa Kenya tunakuanga na English yetu ni ya Britain. Like water. Venye iko water. Au wanaita water. Hata eti wazungu wale kwanza black au hata hawezi jua nini wana. Aki hawezi jua nini wanasema. Oh, ingine ni ya watoto. Manzi home nimezoea ukiwa kwa nyumba mtoto akishamaliza kukula yeye akitoka either arudishwe na kagiza jioni ama arudishwe na njaa. Juu si anacheza tu hapo nje kwa gate imefungwa. Huku, hey. Huku nakwambia huyo mtoto akitoka tu kama mtoto anataka kwenda kucheza utampeleka hapo park na ukae hapo hivi. Like ukae tu hivi kama mjengo ukiangalia mtoto ni kama unalisha ng'ombe. Mimi hata naambianga watu nilikuwa nimeenda kulisha. Juu unaenda ukalisha huyo mtoto eti acheze, huwezi achilia mtoto acheze peke yake. Hiyo nyingine ilinishonga. Aya basi ikifika na ni hapa ndani na iko ndani kwenyu. Mtoto haezi shuka kama uyuko. Huyo mtoto atarudi na yeye shule. Aki, like hiyo ilikujanga ikanishow niko like lakini mtoto ni mkubwa si anajua tu kwa nyumba. Hata kama umesimama hivi kwa balcony, lakini nakwambia as long as yuko hapo chini na mtoto amekuja. Hiyo utajua ujui, huyo mtoto atarudi na yeye shule. So hiyo utajua kama uko na watoto, ujue always unafuatana na watoto wako any place wakienda. Haya, kama umefika place shopping, tuseme umeenda Walmart ama kwa any store kuenda kushop, mkifika hivi hata kama watoto wote wamelala, utawaweka hapo wote muende na wao. Muende na wao ndani juu haezi lala kwa gari. Unaona Kenya venye unaweza acha mtoto ametulia hapo kwa gari? No. Imagine hadi Nicole venye anatoshana hivyo haezi kaa na watoto kwa nyumba. Hata venye unaweza acha hapa kwa nyumba sema acha niteremke nende nikamwage nini. Imagine hayuko allowed juu ako 10 years. Nasikianga wenye wako allowed ni from 13, lakini ni uteremko ukuje allowed for masaa like for some hours, like see like the all day venye unaweza enda like the all day sijui ukiwa umemwacha home, no. Like huku utanyang'anya watoto, na unajua kunyang'anya watoto huku venye inamaanisha mtoto wako atachukuliwa, unyang'anya watoto wako waende wakaanza kulelewa kwa foster house, like hutawahi waona homes, foster homes hautawahi waona huku. Na si kwanza wanatunyang'anyanga sana, watu weusi wanapenda kunyang'anywa sana, like tu kidogo tu hivi neighbor ashapiga simu, kuna watoto wako peke yao, hata kwa gari kuna watu wameachwa kwa haki na hivyo ndo watoto wako wataenda wananyang'anyanga. So ukikuja huku, watu wangu, my loves, be careful sana na watoto wako. Hata kaa ako sleepy, amsha yeye muende mmalizane shughuli yako urudi. No kumwacha, enda mshop mrudi na yeye kwa gari hivyo. So hezi kaa nini. Hey. Nakumbuka nimewambia kuna event tunaendanga ya wamama. Nakwambia huku food venye watu huku saviwa food zinaekangwa mingi, like portion mingi mingi. Na so nimeenda hii siku nimefika, manze niko njaa, nanyonyesha mtoto. Hiyo time bado niko tu ile njaa, bado ananyonya, bado hajaanza kukula. So saa imefika ni saa ya food. Saa niko like aki mimi chenye tu iko ndo ndakula, sitataka kujua ni nini imepikwa. So huyu mwenye nilikuwa nimekaa na yeye tulimitingi, huyu mwenye nikwambia tulimitingi bado na yeye kwa church, akapindukanga nyuma akatuonanga huyo madam, tulikuja tukakuwa like friends. Na ndakuja kuambia nilimtorokea wapi, but ni mzungu. Nakuja kuambia nilimtoroka aje. Sasa akakuwa like alikuwa kabisa friend, like ile ameshakuja kabisa kwa life yetu sana, hadi kama baba Nicole ako job sana, tuseme ako anatoka night shift on Sunday asubuhi, juu saa hizi drive kuenda church, huyo mama aki alikuwanga anatukujia mimi na watoto, anatupeleka church na ataturudisha. Kwa hizi events zenye naenda bado alikuwa ananikujianga, tunaenda church tunarudi, like alikuwa tu hivyo. So hii time ya kuendea food imefika, akaniambia cause niko na baby juu naendelea ku breastfeed baby, niache aende, ataende aniserve anilete. Hey, amekuja na sahani imejaa, yake pia imejaa. Sasa naangalia around mimi naona wote zimejaa zao, niko like oh oh, wacha nikwambie. Lakini sasa niliuza food, nikamwambia tu nataka tu chicken na rice juu unajua hiyo ndo food yenye najuanga hiyo, at least naweza kula hiyo, at least unajua hii ni kuku Na juu hizo zingine zao tu utashindwa tu kukula. So ameniletea food mob. Naona kwake pia ameweka mingi, naona niko like wow. So wazungu wakulangi kidogo kidogo venye nasikianga. Alafu hiyo time kwanza unapatanga saa ingine event uko black peke yako ama wenye wako mostly mimi najipatanga niko peke yangu, mwenye mwingine napatanga niko naye anakuanga black American. So unaona bado rangi yake, mimi ndo ule black black kabisa Mwafrika mwenye niko hapo. So food imekuja. Acha nikwambie, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana kula food. Juu obvious tu kama Wakenya mnajua haufai kuacha za like, unajua unafaa ukule food umalize. Mi nilikula food, nimejaribu kung'ang'ana, nikiwa karibu kumaliza sana ile hadi na hema, najaribu hata kufungua hivi katroza tu kama nimeficha na mtoto. So unajua wako na story, naona tu wanaendelea kukula, niko like naona tu mtu anakaa atachota tu anachota. Mimi niko like acha nimalizane na hii kitu niondokee, juu ikipoa itaonja weird. Chakula ikiwa moto kama inaonja funny, wewe kule ikiwa moto at least itamezeka. Mi niling'ang'ana, akaona ni kama ninateseka sana, akaniambia, akaniangalia, akaniambia, alikuwa ananiitanga Hena, like hata iti Hana Hena, ati nasikianga hata aibu hiyo story, ati you don't have to finish the food. Niko like, akaniambia I don't have to finish the food if niko oh, so huku food haufai aki ukienda ukisafi usiende umalize food ukang'ang'ana kumaliza kama mimi no. Kumbe hivi venye wanakula polepole akibakisha aki wasee wamalize hiyo food. So niko like na walijaza ya nini kwa sahani? Si angeniwekea basi kidogo. Na hizi zao mbona pia wameweka mingi? Imagine wanakula wanaacha chakula kwa sahani. Mi najua sahani hufai kuacha. Kwanza mi hata by the way ukikuja kwangu alafu nikuwekee food ubakishe, mimi sisikiangi poa. Before ukule ungesema hutaweza kumaliza. Like tu najua unafaa tu umalize. Nilisikia aibu. Alafu tena akaniambia juu sasa alinotice hata hiyo food venye nang'ang'ana kukula manzi haipiti. Hii ya kuniambia sasa kuna ingine alikujanga kutuambia sasa ameanzanga hadi kutuinvite kwake supper, dinner, sisi anakuja pia kwetu dinner. So hii dinner ukiinvitiwa na mtu, wacha niwaambie, usiinvitiwa na mtu dinner uende pia mkono tupu. Wewe ni African, mtu amekuinvite hata wewe enda na chakula ya home, pika chakula yako ya home uende ndo at least mshare hiyo yao na hii yenyu sasa. So hiyo time bado nimeenda kwao, unajua sasa nusu uweke yenyu, nusu uweke yao, at least ajue mmekuja kushare. Nimejaribu hiyo chakula manze iendi. Nimejaribu like nimekula ya kwetu imeisha, yao najaribu. Mimi nilikuwa nimepika kuku kienyeji na rice, nimepika ka ugali, nimepika na spinach, nilikuwa nimepika pika hivyo. So aki mama aliniangalia hivi akaniambia ati aki alikaa akanihurumia akaniambia, "Hi Hannah, if you don't like the food, like it's not a must to eat." Hadi ako like si lazima, kama imekataa imekataa. Si kama Kenya, like huku wazungu kama kitu hujapenda au kulangi umfurahishe, like kama utaki utaki tu unaiacha tu. If you don't like it, like don't eat, usikule. So hapo ndo niko like wa wa wa, nikajua like huku, wacha nikwambie, ile siku tu utakuja huku uone umepata friend kama wanakwambia tu if you don't like it you don't have to eat it, like wako hivyo na wao, hata yeye yako kama hajaipenda hata kula. Si kama sisi tunakulanga tufurahishe mtu. So ukikuja huku kama hujapenda kitu ya unaambia tu hujapenda, don't like it, I don't like it, like period, period, unaambia period, like tu ni hivyo. No, like kusema no isikuwe ngumu, inakwanga tu kwao, si kitu hard sana kunini. So usiende ung'ang'ane kumaliza food kama wallahi nilisikianga aibu. Ah, yani hebu niambie venye inafeel ile mtu hadi ndo aone akwambie au need kumaliza. Aki nilichoma. Nilikuwa na aibu tena, niko like sasa hata ndamwambia arudishe aje. Ai, mi nilikuwa na feel like kitu ingine unajua tunadhaningi home kwetu ndio watu wanaombanga wanakuanga homeless, like kuna machokora nini. He US wako na unajua mi kwa akili yangu hiyo sasa nilifeel hivyo kama culture shock juu ya tunaonanga wanakujanga kupeana msaada home, like my children's home, wao ndo masponsor, alafu abi amesomeshwa na sponsor sana, labda ataiwapea story yake baadaye siku moja. So Mimi kwa akili najua wazungu huko already wako na kila kitu, juu sasa ukiona hadi wakituletea Afrika na venye hata unasikianga wazungu nini, ukishasikia tu mzungu unajuanga mapesa mapesa. Mna drive kidogo, nakwambia guy ni wengi. Unaendanga hivi ku drive, mnaona tu mtu amesimama hivi kwa barabara hivi, anajaribu ku like ameandika kakaratasi hapo nini, amesimama hivi kapost kake tu ameshikilia, anaomba tu msaidie hadi mi niko like, lakini sasa hiyo kitu sasa nilikaanga before sasa nikuje ku understand, hadi nauliza Abi, lakini mbona mtu ako US na akuwe homeless? Mbona asiende atafute jobs ziko mob? Juu unaendanga Dollar Tree unapata wana advertise vacancy eti iko, unaenda Walmart kuna like jobs ziko, hadi niko like ama ni ama labda wanapenda soft labor, labda wapendi kuchoka. 'Cause alafu uzuri ya wa huku, homeless wa huku si kama Kenya vile atakuja kugonga gongea hivi kijiko. Ah, guy atakugonga gongea hivi kioo, no, utaangusha hiyo kijiko wewe, acha kufanya hivyo. Oh, sorry. So si kama Kenya watakuja kugonga gongea hivi nini kioo ati uteremshe umsaidie, no. Huku ni asimame hivi na angoje wewe usome, ukitaka kuenda umsaidie uende umsaidie, kama ni upita, utapita tu like hawapendi kunini peace ya mtu, kudisturb peace yako, so hiyo nyingine ilinishtuanga kuona homeless America. Hiyo nilikuanga like ingine tulikuwa tunaenda kununua kitu, ikuwe nguo ikuwe food, naangalia hiyo naanza kuangalia dollars, naanza kuconvert in shillings, in Kenyan shillings. Nilikuwa naambia Nicole, hiyo imekuwa like nilikuwa na stress tukinunua kitu, niko tu hapa hivi na simu naangalia, alafu najaribu ku convert ya kwa shillings. Wala hiyo kitu ilikuwa inanisumbua. Nikaambiwa utaendelea hivyo hautawahi fanya kitu na hautawahi kula na hautawahi vaa. Utakaanga tu hivi unapiga hiyo hesabu. Unakaa tu hivi unapiga hiyo hesabu na feel like inakataa.